Isitoshe, nalo vuguvugu la vijana nchini linalounga mkono upinzani sasa limewataka viongozi wa muungano wa Alternative Government kuwahusisha wanachama wake katika mchakato wa kumteua atakayemenyana na Rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Wamezungumza wakati wa kuzindua tovuti ambayo Wakenya watapata fursa ya kupiga kura kidijitali tarehe 25 na tarehe 26 mwezi Julai kupitia onetermcandidate.com. Katika tovuti hiyo, majina ya wanasiasa wote wanaokimezea mate kiti cha urais na wako katika upande wa upinzani wamo. Kadhalika, kiongozi wa vuguvugu hilo Francis Masinde ametupilia mbali madai kuwa anapata msukumo wa serikali kuendesha kura hii ambayo kwa mujibu wa baadhi ya wahusika wanadai inapata msukumo tofauti.
To do. Case in point, June 25th, 2024.
So there's been a lot of interest. There's been a lot of questions. Some of us, if we are funded by the government, no, we are not. This is a citizen-driven process. This is a citizen-funded process. We are non-partisan. No member of the opposition has funded us. No political party has funded us. We are well-meaning Kenyans who have come together to emphasize on the need for public participation in this very crucial process of selecting our one-term flag bearer.
Let us not say these rallies are the ones to determine who is the flag bearer or who is having numbers. Let them organize town halls so that young people can have platforms to hear their views.
Let me tell you one thing. Sahi hatutaki handouts. We are tired. Si ni ukweli? We've seen it in Ol Kalou. Utakuja utapesa pesa nayo tutakula. But by the end of the day tukienda pale tunakumbuka ni one term.